Tena tuendelee kufahamishana yanayoendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Jana usiku Haji Manara hatimaye ameweza kufunguka kinagaubaga kuhusiana na ndoa yake hiyo ambayo imeweza kuvunjika siku za hivi karibuni, yeye pamoja na mrembo ZAYLISSA. Jana usiku Haji Manara ameweza kuthibitisha katika moja ya interview ambayo aliweza kuifanya na waandishi wa habari kwamba ndoa yake pamoja na huyo aliyekuwa mke wake ZAYLISSA imevunjika na kwa sasa hapo tena pamoja. Haji Manara ameweza kuthibitisha jambo hili jana usiku katika mitandao ya kijamii kuweka wazi kwamba mke ambaye aliweza kumuoa mrembo huyo ZAYLISSA kwa sasa hawako naye tena pamoja, kila mmoja ameweza kufata hamsini zake. Ikumbuke kwamba hii ni ndoa sijui ya ngapi ambayo Haji Manara imevunjika. Ni ndoa kama ya 10 hivi nadhani, ukianza kufuatilia mlolongo wa Haji Manara, ndoa ambazo anakuwa akizifunga na wanawake mbalimbali kuwa hazidumu muda mrefu, anachukua muda mchache sana na hatimaye utasikia kwamba tayari wameachana, kila mmoja amefata hamsini zake. Sasa yeye pamoja na aliyekuwa mke wake huyo ZAYLISSA wameachana, na hii mwenyewe ameweza kuidhibitisha jana usiku katika interview ambayo aliweza kuifanya na waandishi wa habari baada tu ya tetesi kubwa katika mitandao ya kijamii kwamba ndoa ya Haji Manara imevunjika rasmi, wameweza kukwaruzana, kila mmoja ameweza kumblock mwenzake huko katika mitandao ya kijamii. So bwana jana ameweza kudhibitisha swala hili kwamba hawapo tena pamoja na aliyekuwa mke wake huyu wa ndoa ZAYLISSA. Ikumbuke kwamba huyo ZAYLISSA alikuwa ni replacement ya mrembo Rushaina baada tu ya Haji Manara kuweza kuachana na Rushaina huko Dubai, akawa ameweza kumtafuta mrembo huyu ZAYLISSA na hatimaye akawa ameweza kufunga naye ndoa moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kumkomesha aliyekuwa mke wake wa zamani ambaye ni kwa sasa ni ex Rushaina, kuweza kumuonyesha kwamba yeye pia Haji Manara ni kidume. Baada tu ya kuweza na mrembo huyo Rushaina akawa ameweza kumtafuta mrembo mwingine ambaye ni ZAYLISSA na akawa ameweza kufunga naye ndoa, na ndoa hii haina hata mwaka, tayari wameshaachana, kila mmoja amekula hamsini zake. Sababu kubwa ya ugomvi inasemekana kwamba kuna fumanizi kubwa ambalo liliweza kutokea na Haji Manara hakutaka kuweka wazi kwamba hilo fumanizi lilikuwa kwa nani. Fumanizi hilo ambalo liliweza kutokea kwa wanandoa hawa wawili ZAYLISSA pamoja na Haji Manara, hatimaye akawa wameweza kukwaruzana na kufikia hatua mpaka kuweza kupigana block huko katika mtandao wa Instagram, kila mmoja kuweza kufuta namba ya mwenzake, na kwa sasa hawapo tena pamoja. Haji Manara ameweza kuachana rasmi na mke wake huyo ZAYLISSA na ameweza kuthibitisha kupitia katika interview ambayo aliweza kuifanya jana usiku na waandishi wa habari kuweka wazi swala hili la yeye kuweza na mke wake huyo wa ndoa ZAYLISSA, na kwa sasa ndoa hiyo imeweza kuvunjika rasmi. Kila mmoja ameweza kufata mambo yake, kila mmoja ameweza kumpiga block mwenzake katika mtandao wa Instagram. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na ndoa ya Haji Manara pamoja na ZAYLISSA kuweza kuvunjika rasmi, na yeye ameweza kuthibitisha siku ya jana, amethibitisha swala hilo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.